Tunaomba tuwe baraka kwa sisi si peke yake, bali ni baraka pamoja na kwa wengine jamani. Anaitwa Barton King, anatudondoshea dakika zikiwa ni 5 baada ya saa 2 usiku kata, ikiwa ni hii yetu ya Afrika ya Mashariki. Mpenzi msikilizaji wa kwangu, karibu sana tena zaidi, tukiwa tunamalizia malizia awamu ya mwisho ya Dhoruba ya Sifa ndani ya Sifa FM, pumzi tena zake 107.7 ni Taita Taveta na kwa ujumla. Karibuni tena sana, mimi naitwa Manu Manu, na tuko hapa jamani, siko peke yangu, nimekuambia niko na mgeni jamani, anaitwa Anthony Maina, ni programs officer wa Hand in Hand Organization. Ndugu yangu karibu.
Asante sana Emmanuel.
Yes.
Yeah.
Uko salama kabisa?
Kabisa, nashukuru.
Ehe.
Niko poa kabisa, labda wewe.
Mimi niko salama. Na jamani, leo mimi ndo niko.
Yes.
Mimi ndo niko.
Sawa.
Unajua Waswahili wanasema unajikuna ujipatapo.
Ndivyo hivyo.
Sasa leo mimi ndo niko.
Aha.
Na mimi jamani, mimi sana sana mimi simuelewa.
Yep. Okay.
Unajua wale watu pale shuleni walikuwa slow learner.
Yeah. Aha.
Ndo mimi sasa.
Aga.
Lakini unaona pale Mungu ametufikisha.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo kuna mambo mengine ambapo jamani mimi utakuwa unanielezea jamani, na unanielezea kwa utendeti ama kwa undani.
Aha, undani,
Unanielezea na unanichukua polepole. Maana wewe ujue saa zingine mtu akiwa yeye ni expert kwa field yake, inakuwa saa zingine kueleza mambo madogo anaona si unafaa uwe unajua hii.
Aha. Si unajua.
Hii unafaa uwe unajua hii. Kwa hivyo leo mimi unanipeleka polepole. Leo itabidi umenichukua polepole jamani. Leo sana sana alikuwa nataka tuzungumze tu kuhusiana na wanawake wenye nguvu, wanaume wanaounga mkono na kujenga nyumba bila ukandamizaji.
Yeah. Yep. Yep.
Yaani kwa pamoja kujenga nyumba ambayo haina ukandamizaji.
Yes.
Na sana sana tuko katika siku 16 ambazo labda ungetueleza zaidi.
Yeah.
Unajua kuna mtu ukimweleza tuko ndani ya hizi siku 16, bado labda hana uelewa ama amelisikia mahali lakini hakuelewa.
Ndio.
Labda tungeanzia hapo.
Asante sana Emmanuel.
Yes.
Na pia leo nashukuru sana pia, unajua leo ni boy child sasa.
Mhm.
Na ni vizuri sana wakati especially pia wanaume wana discuss sana mambo ya dhulma.
Mhm. Yes. Mhm. Ehe.
Sababu statistics zinaonyesha kwamba sisi wanaume we are the perpetrators.
Ehe. Ehe.
Lakini haimaanishi sisi hatudhulumiwi, eh?
Mhm.
Lakini namba zinaonyesha kwamba wanaume mara mingi sisi ndio tunadhulumu.
Mhm.
Wakati tunaongea mambo ya 16 days of activism, hizi ni siku ambazo zimetengwa internationally kukumbuka ama kucampaign against dhulma hasa za kijinsia.
Yes. Mhm. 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 Yes.
Na huu mwaka tulikuwa tunaadhimisha ama tuna campaign against digital violence.
Mhm. Mhm.
Sababu of course tunajua technology imeendelea, kuna social media kila wakati, na dhulma sasa
Mhm. Mhm. Mhm.
zimetoka from offline, pia ziko online.
Mhm. Mhm.
Na hizi dhulma za kidijitali kwa mfano ni kitu kama message, wakati unatumia message yenye iko na matusi, wakati saa zingine unapata kule social media, Emmanuel, unapata umeanikwa huko, umevalishwa sindiria kwa mfano.
Mhm. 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 Ehe. Yes.
Tunasema hizo ni dhulma za kidijitali.
Ehe.
Na wakati tunaongea mambo za ni dhulma za kijinsia, hazimaanishi ni dhulma.
Mhm.
Wakati tunaongea jinsia tumaanishi ni dhulma za wanawake peke yake.
Maana watu wengi, mimi nikiwa mmoja wao, sana sana nikisikia dhulma za kijinsia, sana sana naona hii inahusu wanawake hii.
Yes. Mm. Mhm. Aha, bas.
Ehe.
So wakati yenye tunaongea mambo ya gender violence, kwa Kiswahili, kwa kweli kwa Kiswahili iko na changamoto kidogo.
Mhm. Mhm.
Sababu wakati tunasema mambo ya jinsia tunajua tu kuna jinsia mbili, kuna ya kike na wanaume.
No, Eh.
Lakini kwa kimombo kuko na tofauti ya gender na sex.
Mhm. Mhm.
Najua Emmanuel kuna form ushaienda kujaza ukapata kuna yenye inauliza gender, ingine inauliza sex.
Mhm. Unashangaa hii kuna nini hapa?
Tofauti ni gani? Bas. So wakati yenye tunaongea mambo ya sex, sex ni biology.
Ehe. Mhm. Mhm.
Biology ni ile umezaliwa either wewe ni mtoto wa kiume au ni mtoto wa kike.
Haina mambo mengi.
Hiyo ina mambo mingi.
Ehe.
Na pia kuna kwanga na intersex.
Yes.
Yes, na pia hiyo iko hapo.
Iko.
It is, hiyo it's natural.
Mhm.
Na Emmanuel, ukitoka hapa Voi uende Nairobi, kama ulikuwa mtoto wa kiume ukiwa Nairobi, ukiwa Voi, ukifika Nairobi bado ni mtoto wa kiume because it's biology, haibadiliki.
Yes. Mhm. Mhm. Haibadiliki hiyo.
Lakini wakati tunaongea mambo ya gender sasa, jinsia, jinsia ni mambo it is Socially constructed, sisi ndio tunatengeneza, sababu inabadilika na culture na wakati na mila zetu.
Mhm. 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 Mhm.
So hizi ni zile sifa ambazo tunapatia either mtoto wa kiume ama mtoto wa kike.
Mhm.
Kwa hivyo kuna tofauti ya kuzaliwa mtoto wa kiume na kuwa mwanaume, ama kuzaliwa mtoto wa kike na kuwa mwanamke.
Mhm. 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 Alright. Natumai mpenzi msikilizaji wa kwangu unaendelea jamani kuchukua notes, maana nilikwambia leo tuko darasani. Inaweza kuwa wakati mwingine alikuja labda akaeleza tu mambo madogo mawili matatu. Leo tuko darasani na unaona hiyo ni lesson number 1. Hiyo unaandika hapo, hiyo ni lesson number 1. Maana tulikuwa tunaongelelea kuhusu kuelewa usawa wa jinsia. Ndio tulikuwa tunaelewa sasa hii jinsia ashatueleza jamani. Ni ofisa Anthony Maina wa Hand in Hand East Africa Organization akiwa ni programs officer pale. Na labda kwa haraka haraka labda tungeanza, ushawahi kuja hapa?
Yes.
Ushawahi kuja na ukaelezea watu mambo na ukandamizaji wa kijinsia.
Yeah.
Sasa leo hii nataka labda unieleze ama uniambie jamani, nyumba bila ukandamizaji inaonekanaje kwa mtu?
Wakati yenye kuko na dhulma, wakati kuko na dhulma kule nyumbani, hata kupata maendeleo inakuwa ni ngumu sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unapata kwamba hata watoto kwenda shule ni shida, hakuna raha kule nyumbani, baba na mama hawaongeleshani.
Mhm. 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 Kidogo nimekwambia kwamba mimi kwangu inakuwa ni ngumu na nakuwa slow learner. Unajua kuna mtu ako pale nyumbani na labda ako kwa nyumba ambayo kuna ukandamizaji, lakini haelewi kwamba mimi niko kwa nyumba ambayo iko na ukandamizaji. Kwa hivyo nyumba ambayo iko na ukandamizaji ni nyumba inakaaje?
Namna gani?
Yes.
Good. Kwa hivyo kuna aina tofauti tofauti ya wacha niseme dhulma za kijinsia.
Mhm. Yes.
Na moja yenye inaonekana sana ni yenye ni physical.
Mhm.
Physical ni yenye labda mnapigana mangumi, kofi pale.
Mhm. Hiyo ndo tumezoea.
Hiyo ndio tumezoea hiyo.
Yes.
Hiyo vuruga nyumbani. Hiyo inaitwa physical.
Mhm. Mhm.
Aina ingine ni yenye emotional.
Mhm.
Emotional ni ile wakati labda kuko na matusi, labda pale unaandaliwa chakula lakini nyimbo yenye inaimba unasikia kifo, kifo.
Mhm. Mm.
Kifo.
Na mtu anaandaa pale.
Mtu anaandaa, hata unajua, unaona, labda matusi, mtu mwingine anakuambia wewe nitakurudisha kwenyu, au watoto nitakunyang'anya.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Hiyo ni emotional na psychological.
Kwa hivyo hiyo pia hii matusi tunasema amezoea.
Amezoea. Hiyo ni dhulma.
Kwa hivyo hiyo ni bado ni dhulma.
Hiyo ni dhulma.
Kwa hivyo kuna mtu kama msikilizaji wa kwangu ako pale, labda amewahi ambiwa hiyo mambo kama hayo, ajue kwamba hiyo iko hapo.
Iko hapo.
Ehe.
Kuna nyingine tunaita sexual violence.
Mhm.
Hii sasa ni kama ile defilement.
Mhm.
Defilement ni wakati mtu anafanya ngono na mtoto mwenye ako chini ya miaka 18. That is defilement.
Mhm. Mhm.
Kuko na rape wakati yenye hakuna consent.
Mhm. Mhm.
Na saa pia kwa ndoa kuko na marital rape.
Mhm. Ile ambayo hamjakubaliana na mmeoana.
Hamjakubaliana. Hata kama mmeoana, mnafaa kuomba ruhusa, kikubali, mkikubaliana ndivyo hivyo, sasa inakuwa namna hiyo.
Mhm. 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 Yes.
Na pia kuna ingine yenye tunaita ni harmful cultural norms.
Mhm.
Zile itikadi na mila zile zimepitwa na wakati. Kwa mfano ukeketaji,
Mhm. Mhm.
pia child marriage, hiyo ni mfano ya aina ya dhulma.
Mhm.
Kwa hivyo kama hizo vitu zinafanyika pale nyumbani, utapata kwamba development hata kimaisha kuendelea inakuwa ni ngumu sana.
Mhm. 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 Ni ngumu.
Na ndio maana saa zingine unapata kwamba sababu labda kuna vita nyumbani, wanaume wengine amelipa nyumba, kuna mke nyumbani, alioa ishi na mke, lakini atarudi kwake saa 6 ya usiku, asubuhi, yani amefanya nyumba ikakuwa lodging, sababu nyumbani haikaliki.
Ehe. Mhm. Mhm. Haikaliki.
Hizo ndio sasa
Ehe. Kwa hivyo hiyo ndio nyumba ambayo labda iko na migogoro pale.
Yes.
Hiyo ndo nyumba inakaa hivyo.
Inakaa hivyo.
Kwa hivyo anaweza kuwa ako msikilizaji wa kwangu, ako pale na hajui kwamba hii nyumba yangu hii vile naiona iko sawa, lakini bado tuko na hiyo na kuna dhulma zinazoendelea hapa ndani na kuna ukandamizaji unaoendelea hapa ndani. Na labda ningekuuliza ni kwa nini baadhi ya familia zinapambana na mambo kama haya? Ama nini inaleta mambo kama yes.
Ni nini inaleta? Mambo ni mingi. Tukianza kwanza na tuseme ya kwanza nitasema cultural. Culture ni inaitwa nini?
Tamaduni.
Tamaduni.
Ehe.
Yes, tamaduni vile tumezoea. Kwa mfano hasa wa Afrika, kwa kawaida Kiafrika tunasema ya kwamba mwanaume ndio kichwa.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Na sasa kuna wengine sasa tunasema mwanaume ndio kichwa, wanakuwa kichwa ngumu, hataki aambiliki, aambiwi.
Mhm.
Hiyo ni moja. Na hii sasa kuambia mwanaume ndio kichwa, kunaambia mwanaume halii. Saa zingine tunaona venye maisha inatupeleka, pressure ya maisha.
Mhm.
Tumeambia kwamba mwanaume you are the financial provider, eh?
Yaani wewe hela ni kitu yote ya hela ni wewe.
Ni wewe kama mwanaume. Na tunajua kwamba economy yenye iko, ukipata ile boma ya kwamba wewe pekee ndio unaleta ile hela, pressure inakuwa iko juu sana. Alafu pia ikikuja kwa wana wa kike nao wanaambiwa kwamba wako chini ya mwanaume. Kwa hivyo hafai kuongea wakati mwanaume anaongea. Kwa hivyo mara mingi hizi vitu zinachangia sana hizi mambo za dhulma.
Zinachangia.
Zinachangia.
Na umezungumzia hii kwamba sisi kama tamaduni, sisi kama jamii, pale kwamba inachangia.
Yeah.
Je, ile kukuzwa na kuambiwa vitu zingine, je, inachangia kwamba amekuzwa huyu akiambiwa kwamba wewe vumilia?
Yes.
Kwa hivyo hata aende aseme kwao ama aende aseme kwamba pale nilijaribu na nikapigwa, anaambiwa ndoa ni kuvumilia. Je, inachangia?
Ndio hiyo sasa. Kabisa kabisa. Ndio tunasema hiyo ndio tunaita gender norm yenye tumezoea, tumeleta mazoefu. Hata sasa hivi Emmanuel umeniambia, kumbe kuongeleshwa vibaya ni aina ya dhulma. So, kwa hiyo mara mingi tumezoea. Na sababu saa zingine pia mtu anataka kutoka kwa ile ndoa, unaambiwa ya kwamba hapana usitoke, ndoa iko namna hiyo, ndoa ni kuvumilia namna hiyo. Kwa hivyo inachangia sana. Na unapata kwamba hii mazoea mara mingi inafanya kwamba wewe hautaishi a fulfillment life. Ile yenye labda Mungu ile mbegu yenye Mungu alikuwa amepanda ndani yako haitaweza kutoka, sababu unaishi kwa condition ambayo it's not conducive for you.
Yani haikupeleki ufikie malengo.
Haiko malengo. Na sasa hii malengo sasa, hii matunda tunaikosa, wewe hupati, na pia labda mwenye mnaishi na yeye hapati, watoto pia wasaidiki. Na kwa jumla sasa unapata pia kama nchi tunapoteza. Sababu kwa mfano wakati nye kuna hiyo dhuluma ya physical, mtu amepigwa ngumi, labda meno imetoka, sasa ile pesa ingelipa school fees kwa mfano inapeleka huyu mtu hospitali.
Ni kweli.
Mwingine amekatazwa kwenda kazini, economic violence, Ama unaambia wewe kazi yako nilikuwa ukae nyumbani, usifanye kazi. Kwa hivyo huyo mwenye amenyimwa ruhusa ya kufanya kazi ama kujitafutia mapato, inamaanisha kwamba hiyo boma mtu mwenye analeta mapato ni mtu mmoja peke yake. Kwa hivyo kimaendeleo kufanya kitu yote kwa hiyo boma itakuwa ni ngumu sana.
Kweli kabisa. Kweli.
Yaani watasumbuka sana.
Na je, maana tumekuwa tukiongelea kuhusu boy child.
Yes.
Je, wanaume wako na jukumu gani katika kupunguza hizi dhulma? Jukumu lao ni gani?
Good. So data inasema ya kwamba hizi dhulma, kwa ukweli ya kwamba hizi dhulma mara mingi zinafanyika kwa wana wa kike. Na zinafanywa mara mingi na wanaume. Wanaume ndio perpetrators au ndio wenye waanzilishi ya hizi, lakini haimaanishi 100%.
Waanzilishi.
Pia sisi wanaume saa zingine tunadhulumiwa.
Kweli.
Juzi nimekuwa Wesu hapa chini jana tu, na tulikuwa tunafanya mchezo pale na kikundi wa mama, na wakati walikuwa wanafanya ile play, unapata kwamba mama anapiga bwana lakini yeye ndiye anapiga nduru. So majirani akikuja kusaidia mama, kumbe mzee ndiye anapiga.
Anapigwa.
Kwa hivyo zinafanyika. Kazi kubwa ya wanaume ama mchangio ya wanaume ni ya kwamba one, tunataka wanaume, sababu society yenye tunaishi tunasema ni patriarchal. Utapata kwamba ikikuja kwa any leadership position ama decision making, Kenya na Africa generally, utapata kwamba hizo maumizi na hizo viti mara mingi ni za wanaume. So wanaume ndio wanafanya hizo uamuzi, wanaume ndio wanafanya the decision and all that. Kwa hivyo wanaume wenyewe pia tukiamua ya kwamba tubadilishe, tuseme ya kwamba hizi mambo za dhulma tuachane nazo, tuishi kwa amani, tupendane. Mara mingi napeananga mfano wakati naenda kufunza, nawaambia unakumbuka pale ulitoa mke wako? Hasa wenye ile, unajua kuna miaka zingine hakukuwa na simu, Emmanuel. Hao watu walikuwa naenda sijui wanaambiana wapatane saa Jumapili fulani chini ya mti fulani, na hiyo hata wakati walivumiliana hadi wakaletana kwa nyumba.
Kweli.
Dhulma inatokea wapi?
Hapo sasa.
Yes.
We, hii mambo yote.
Yes.
Hii mambo yote. Na hii mambo yote nitakurudisha nyuma, Bwana Anthony kidogo. Mahali ambapo umesema kwamba mtu mmoja ndo analeta mapato kwa ile nyumba. Mtu mmoja unapata kwamba tumeambiwa kwamba tumekuzwa katika jamii ambapo tumeambiwa wewe kama mwanaume, wewe ndo kichwa, wewe ndo unaleta hela.
Yes. Yes.
Je, wanawake wakiwa wamepatiwa nguvu kiuchumi, wakiwa kwamba yeye pia analeta mapato, je, itapunguza hii dhulma?
Yes. Yeah.
So, wakati sababu wewe kama mwanaume inakutolea pressure. Hiyo yenye tunasema, sijui kwa Kiswahili tutaisema aje, lakini ni stereotype. Ni kama tumewekwa kwa box. Wakati dhana, yes, umewekwa kwa box fulani ukaambiwa wewe kama mwanaume you are the sole provider.
Dhana.
Wewe mwanaume haufai kulia. So wakati yenye tumeinua mwana wa kike na akaanza kufanya biashara ndogo ndogo, akapata hela zake, na pia anaweza leta ile mapato pale nyumbani, nyinyi kama boma mnakuwa. Sababu we mwanaume utalipa school fees, mama anunue kitabu. Kama sasa tunaenda Krismasi, wewe ununue kiatu, mama anunulie mtoto shati. Kwa hivyo inakuwa win-win. Inakuwa the partnership ambayo nafikiri Mungu aliwania wakati aliumba Adamu na Hawa. Yes.
Na kule katika mitandao ya kijamii kumekuwa na trend, kumekuwa na trend fulani, maana mimi niko hii generation ambayo tuko kule mitandaoni, unapata kuna trend fulani ambao wanasema tukitoka out mimi ndo nalipa bill 100%, huyu zero, yeye atokelezee akuwe ako smart.
Yes. Ndio.
Ukiangalia kwa school fees, huyu nimelipa 100%, mke ako pale, yeye ndo kuangalia asubuhi mtoto kama ako vizuri, ako sawa. Tukija maji, stima, kwa hivyo inapata kwamba mwanaume ameprovide 100%.
Yes.
Je, hii percentage ikipungua kidogo itakuwa imesaidia kwamba huyu mtu unamuona kama partner?
Yes. Na nieleze kidogo kwa nini saa zingine inatokea namna hiyo. Utapata kwamba kuko na kazi zenye kama society tumegawia watu kulingana na jinsia. Na utapata kwamba mwana wa kike amegawiwa kazi nyingi, sababu hizi kazi zimejigawa mara tatu. Kuna kwanza yenye tunaita productive. Productive ni kazi yote ambayo unafanya na inaleta mapato. So kama kwa mfano Emmanuel uko kazi, uko hii kazi utapata mshahara, hiyo tunaita productive. Aina ya pili ya kazi ni yenye tunaita reproductive. Ni hizi ni hasa ni zinaitwa unpaid care work. Zile kazi hasa zinafanywa nyumbani na hazina hela.
Hazina hela, lakini ni muhimu.
Lakini muhimu. Kwa mfano kulea watoto, unajua kufuliwa nguo, kupika na kadhalika. Alafu ya tatu inaitwa communal work. Communal work kwa mfano wakati yenye tunaongea mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maendeleo, hiyo inaitwa community work. So utapata kwamba kwa mwana wa kike mara mingi yeye amekaliwa sana na hizi kazi za nyumbani. Sababu sasa utapata kwamba Emmanuel kwa mfano mara mingi wana wa kike watakwambia wanaamka hata saa 10 na talala saa 5 ya usiku. Na ni kazi za nyumbani. Mimi nikienda ofisini Hand in Hand tunaingia saa 1 asubuhi, tunafunga kazi saa 10 jioni. Lakini labda niliacha mke wangu kama ameamka saa 10, aniandalie chai, anitengenezee nguo, anipasie, unajua vitu kama atayarishe watoto.
Yes.
Kisha mimi nikikuja jioni nasema nimetoka kazi nimechoka.
Nimechoka.
Kwa hivyo kazi ni kukaa ni kuitisha remote.
Ya apike, maji ya kuoga, kila kitu.
Maji, mtoto pale na kadhalika. Kwa hivyo unapata hii reproductive role inafanya kwamba wala wanawake hawapati wakati wa kufanya productive, hii yenye inaleta pesa. Na akikosa hii wakati ya kufanya kazi yenye inaleta pesa ama mapato, kwa hivyo inamaanisha ukimwita out hana hela ya kulipa, hana kabisa.
Hana kabisa. Na sio eti hajasaidia.
Si ati hajasaidia, ukweli anafanya kazi, ni venye tu ni unpaid. Hailipi, haina malipo.
Hiyo haina malipo. Labda malipo yake ni appreciation, mtu aseme asante.
Na mara mingi hata tusemi.
Hatusemi. Lakini
Kwanza Emmanuel, nimekupatia mfano. Mimi nitatoka, nitafika nyumbani niseme vile nimechoka. Na sawa ya kwamba mke wangu pia amekuwa kazi mbele yangu, Na talala nyuma yangu.
Aliamka kwanza mbele yako. Yes.
Na bado hata akikuja kulala hajamaliza kazi, unajua?
Kabisa. We. Mambo ni kama hayo, mpenzi msikilizaji wa kwangu, hii ni Sifa FM, pumzi tena safi, safi sana ya uhai, 101.1 Lamu visiwani na viunga vya kwake, 107.7 hadi Taita Taveta na viunga vya kwake. Nazungumzia watu wangu wa Kilifi, watu wangu wa Kwale, watu wangu jamani wa Kajiado, Makueni, pamoja na wewe wa diaspora jamani unayenisikiliza jamani, na tuko hapa jamani. Mimi naitwa Manu Manu, tuko ndani ya Dhoruba ya Sifa nikiwa na Anthony Maina akiwa ni programs officer wa Hand in Hand East Africa. Na tunazungumzia jamani, mada ya leo jamani si rahisi, ni kubwa na inazungumzia kuhusu wanawake wenye nguvu, wanaume wanaounga mkono na kujenga nyumba bila ukandamizaji kwa pamoja. Na nitarudi kwako Mr. Anthony jamani. Uniambie, umekuwa ukizungumza na mimi kabla tuingie hapa ndani na ukanielezea kuhusu kitu kinaitwa girls.
Yes.
Labda ungeelezea mpenzi msikilizaji, hii GALS ni nini na inahusiana na nini na inamsaidiaje?
Asante.
Yes.
Kwa hivyo kama shirika ya Hand in Hand Eastern Africa, kazi yetu kubwa ni kupunguza umasikini. Na tumegundua ya kwamba hii mambo ya gender inequality, wakati jinsia haziko sawa, hazina usawa, zinachangia sana umasikini.
Haziko na usawa,
Kwa hivyo kama shirika sisi tunatumia hii kitu inaitwa GALS methodology.
Na hii girls.
GALS inasimamia gender, action, learning system. Kwa hivyo hii ni approach ambayo tunatumia kama shirika kufunza watu hasa mambo ya jinsia, umuhimu ya kufanya kazi kwa pamoja. Na hii GALS methodology inatumia hatuandiki, ni kuchora tu. Sababu kama kuna tool moja hapo iko hapo inaitwa Vision Road Journey. Hii ni maono. Direct translation ni kama barabara ya maono. Na tunaamini ya kwamba kila mtu ako na maono yake. Kila mtu ako na vision yake. Na mara mingi sijui kwa nini, sijui inafikanga wapi hiyo vision inaisha.
Inaisha.
Sijui inapoteleanga wapi. Wakati maisha tu inaendelea unapata mahali kuna mtu mwenye hana hope. Na mimi
Yaani matumaini kama yameisha.
imeisha kabisa bana. Na naambianga watu wa kwamba unajua ukikosa matumaini, Biblia inasema wewe na mtu amekufa mko same same. Same WhatsApp group.
Hamna tofauti.
Yes, ukikosa matumaini wewe na mwenye amekufa
Maana unaishi kwa nini?
kwa nini?
Hauna ile sababu ya kuishi.
Sababu ya kuishi. Kwa hivyo hii methodology ama GALS inakupatia hiyo the vision. So na hiyo vision mara mingi tunatumia ni kuchora tu. So ni approach ambayo ni community au wenyewe ni participatory, sababu wenyewe ndio wanakuja na hizo vision. Sababu nimekuambia kila mtu ako na maono yake. Kwa hiyo tunawaambia kwa mfano wakati tunaanza kufunza tunaambia mtu funga tu macho dakika moja, jiulize in the next 3 years unataka kujiona wapi? Maono yako ni gani? Maono ya boma yako ni gani? Maono ya biashara yako ni gani? Tukitoka hapo tunasema kwamba ni vizuri pia urudi realistic sasa ujiulize niko wapi? Alafu past achana nayo, mambo ambayo imepita achana nayo kabisa, sababu ikusaidie. Kisha uangalie the opportunity, ni opportunity gani uko nazo kwenye uko. Alafu uangalie the challenges na milestones. Hiyo ndio inaitwa Vision Road Journey.
Alright. Revision Road Journey.
Yes.
Na je, ni njia ipi ambapo hii safari ya maono, maana umeisema, umetuambia ni kama ni safari ya maono.
Yes. Yeah.
Hii safari ya maono unaona inasaidia vipi wanandoa kupunguza migogoro pale nyumbani? Inasaidiaje?
Inasaidia namna hii sababu wewe especially wanandoa, wakati yenye mlikuwa mnaingia kwa hii ndoa kila mtu alikuwa na maono. Na niko na hakika kila mtu alikuwa na maono mazuri, ndio maana nyi wote wawili mkaamua muingie kwa hiyo ndoa. Sijui nini ilifanya sasa hiyo maono ikapotelea hapo ndani. Sijui
Kwa sababu hapa katikati yalipotea.
yalipotea. Kwa hivyo hii GALS methodology inasaidia sana wanandoa weze kwanza kuwa na open communication. Waanze kuulizana, na hii boma yetu tunipeleka wapi? Maono yetu iko namna gani? Tunataka kufikia wapi? Kama ni watoto wetu tunafikiria kuwapeleka shule namna gani? Kama ni labda tunafanya kilimo, tunataka kufanya kilimo ifikie wapi? Ni resources gani tuko nazo sisi kama wanandoa tukiwa wawili?
Na hiyo labda unaona ni kama itasaidia pia kufungua mawazo, kupanua mawazo.
Yes.
Pia watakuwa wanaona maana vile tulivyosema hapo mbeleni kwamba ni mtu mmoja analeta mapato, lakini hawaoni huyu mwingine pia anafanya.
Yeah.
Kwa hivyo wakiweka mezani, wakiweka uwazi kwamba wewe unafanya hivi na mimi nafanya hivi, lakini tunaelekea wapi?
Yeah. Namna
Tunasaidiana kivipi? Kwa hivyo unaona ni kama ambaye itawasaidia pia kugundua, kutambua kwamba oh, kumbe wewe unasaidia hapa, kumbe na wewe unafanya hapa, na pia inapunguza ile
Inapunguza ile migogoro. Sababu wakati pia uko na maono and you are working towards your goals. Hata hizi distractions zingine, kwa mfano kama pombe pale, au marafiki wenye wanakupoteza, mogoka hapa na pale, hauna hiyo wakati because already uko na vision, unajua pale unaenda. Emmanuel, unajua wakati mzungu anasema kwamba kama huna destination, gari lolote itakufikisha tu.
Kweli, maana hujui mahali unaenda.
Hujui mwenye unaenda. So vision inakupatia direction, unaenda namna gani. Na wanandoa wengi chenye inafanyika unapata ya kwamba ni kama kila mtu ako na maono yake na waja Hakuna ile uwazi. Sasa hiyo ni kama ile mko na gari moja, dereva, nyi wote wawili ni dereva.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haya, Emmanuel unatoa gari hapa, wewe unaelekea Mombasa.
Mhm.
Ukisinzia kidogo, mimi nashika gari napeleka Kisumu.
Mhm.
Mtoto naye akishika gari anapeleka Kericho.
Mhm.
Inamaanisha hii gari haitaifika. Na hivyo ndio inafanyika mara mingi kwa wanandoa wengi.
Mhm. Mhm.
Hatuna maono moja, hatuna lengo moja.
Mhm.
We are not heading the right direction pamoja.
Yuko mtu ndo mara ya kwanza anasikia kuhusu girls.
Yes.
Na girls nimejaribu hapa kutafsiri kimimi, nikaona inasimamia jinsia, utendaji, kusoma na pia mfumo.
Yes.
Ni mfumo gani mnatumia labda wa kijinsia, kuutendaji na pia kusoma na kufahamu.
Yes.
Na je, hii umesema kwamba inasaidia. Ako mtu pale anaisikia kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Je, kwa ufupi tu anajaribu vipi? Maana umesema mnatumia kuchora sijui nini. Labda kwa ufupi tu akitaka kujaribu kitu kama hicho anajaribu vipi?
Kwa ufupi, hii girl sababu iko na different tools, lakini kwa ufupi che tunasema ama chenye naangazia ni vizuri kwa boma kukuwe na maono.
Mhm. Mhm.
Na hii maono ikuwe ni joint.
Mhm. Si maono ya mtu mmoja.
Isikuwe ni maono ya mtu mmoja.
Maana nimesikia huu msemo watu wengi wakisema baba ndo mbeba maono. Yeye peke yake ndo kama hii maono ni yake. Sasa familia nzima inafuata maono yake peke yake. Kwa hivyo unasema kwamba
Joint.
familia yote.
Familia yote.
Ehe.
Unajua Sifa, sisi ni Wakristo na mara mingi nasikia injili hapa.
Ehe.
So wakati yenye wanandoa wanakuja na mnaoana, mnakuwa kitu moja.
Mhm. Mhm. Kitu kimoja.
Na ndio maana Emmanuel kwa mfano, mimi wakati mke wangu kitu kimfanyikia huko nje ama rarukiwe na nguo na mimi nimevaa suti, watu wataheshimu suti yangu, watasema huyu jamaa achana na yeye.
Mhm. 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 Kabisa. Inatokea.
Sababu inamaanisha kwamba sisi ni kitu moja.
Mm. Moja.
Kwa hivyo maono lazima ikuwe moja. Kwa hivyo nyumbani lazima tuanze kuongeleshana.
Mhm.
Wewe mume ulize mke wako na maono yako ni gani? Kwa mfano aseme labda yeye anaweka kuku.
Mhm. Mhm.
Hii maono, na mzee naye anasema nao mimi maono yangu ni kuweka ng'ombe.
Ng'ombe. Mhm.
Mnasomana na mnasaidiana. Kwa hivyo wewe mume ukisikia kwamba kuna masomo ya kuku mahali, unaeleza mke wako.
Mhm.
Na wakati mke anaenda unamshikilia pale nyumbani.
Mhm. Mhm.
Kama kwa mfano kuna githeri alikuwa amekelea jikoni, usiache githeri iungue na uko hapo.
Mhm. Mhm.
Sababu kuna wanaume wengine wanasema hawezi ingia jikoni.
Hii ni kazi yao hii.
Haya, hiyo githeri, yes, hiyo githeri ikiungua ama hiyo maziwa ikimwagika, wewe bado utarudi mfuko kama mwanaume utoe pesa.
Wako na hiyo dhana. Mhm. Kweli, ni kweli.
Tena unakasirika.
Ehe.
Kwa hivyo lakini mkianza kusaidiana, mkuwe na maono moja, mkubaliane, tutasapotiana namna gani?
Mhm. Mhm. Mhm.
Namna hiyo.
Mhm.
Kwa hivyo hii itatusaidia sana to break. Unakumbuka hiyo dhana, ile stereotype, ile box. Tutoke kwa hiyo box.
Ile box. Ehe.
Tujue ya kwamba sisi kama wanaume pia watoto ni wetu.
Mhm.
Watoto si wa mama peke yao.
Alright. Na Bwana Anthony, umekuwa labda ukifunza hii methodology ama hii story na girls, hii mifumo ya kwamba mweke maono pamoja.
Yes.
Na je, umefunza kwa muda? Na kwa huu muda umeona mabadiliko gani katika jamii na katika wanandoa? Umeona mabadiliko gani?
Mingi sana. Kwanza nafurahi sababu mara mingi unapata hata kuna wenye wako wanaongeleshana.
Mhm.
Na wakati unafunza hii methodology, hata kuongeleshana tu wanaanza kuongeleshana.
Mhm. Mhm.
Kuna wengine walikuwa wamewachana.
Mhm.
Mmoja anasikia hii methodology, ana practice, unasikia wamerudiana.
Mhm.
Kuna wenye ikikuja mambo ya mapato, mambo ya pesa, kila mtu alikuwa anajiwekea yake, kila mtu na yake.
Kila mtu na yake. Ehe.
Lakini wakati wanaleta maono pamoja, sasa kunakuwa na hata na joint decision making.
Mhm.
Mume analeta hela yake pale, mama analeta yake pale, wana budget pamoja.
Mhm.
Kwa hivyo hii inasaidia sana, wanaacha kufichiana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama ni akina mama wenye sababu kuna wengine pia akina mama wengine ama wana wa kike wengine wenye wako na dhana ya kwamba ni pesa ya wanaume pekee inaweza tumika.
Ehe.
Kuna wenye wanabadilika kama wana wa kike. Pia ile pesa yao wanatoa pia inatumika.
Kwa hivyo ile katabia, kale katabia.
Yes, kale ka kuficha pia anatoa.
Ehe. Ehe.
Anasema nilikuwa chama leo na nikapata 2,000.
Ehe.
Naye mume huko anasema nayo mimi nilikuwa mjengo nimepata elfu zingine 2.
Ehe. Mhm.
Tufanye hivi na vile. Yeah.
Mhm. Na je Bwana Anthony, jamii zinawezaje kukuza zaidi njia hii ya girls?
Yep. Yes.
Inawezaje kukuza kama jamii njia hii ili isaidie wengi? Maana ako mtu ako pale, mpenzi msikilizaji wa kwangu, ameisikia kwa mara ya kwanza na wameanza hata kuongea, wameanza kuzungumza, wameanza Kusema by the way akona point.
Ndio. Yeah.
Sasa tutakuzaje sisi kama jamii, tunawezaje kukuza zaidi njia hii?
Ya kwanza ni tunahitaji kwanza tushukuru jinsia zote mbili na tuwapatie wote nafasi. Mume kwa wana wa kike na wana wa kiume, kukuwe na ile equality ya kwamba tutoe hizo stereotype. Tuache kusema wewe ni mwana wa kike labda huwezi fanya hii kazi, na tuache pia kusema wewe ni mwana wa kiume usilie. Kwanza tutoe hiyo box, sababu mara mingi hizo dhana hizo mara mingi ndio zinazuia jamii kukua. Ya pili, tuanze kuzungumziana. Boma mingi nakwambia Manu, stima ikipotea, ai, watu wanaenda kulala, watu wana story.
Hakuna.
Hey, imeisha, ni watu wanalala, sababu people don't communicate, watu waongei siku hizi, watu wana story.
Hiyo imeisha hapo.
Kwa hivyo wakati tunaanza kucommunicate, tunaanza kuongea pamoja, tunaleta mawazo yetu pamoja, because tunasema two are better than one. Kwa hivyo nikiwa na maono yangu na nilete ya bibi yangu, nilete watoto wangu, hiyo maono tunaweza ikuza pamoja. Na kama jamii sasa tunakuwa watu wenye wako na mwelekeo.
Sasa hiyo umenifikisha hapo mbele, maana kidogo nilikuwa nikuulize mwanaume anayeunga mkono mambo kama hayo, anayeunga mkono, anaye labda kuunga mkono anaonekanaje katika jamii hii ya leo?
Yes. Yeah. Yes.
Maana ako pale, umesema kwamba mke ameleta hili, ndo wazo langu.
Yes.
Mimi ni mtu wa kuku na bwanake akamsapoti pale, wewe enda kwa hiyo workshop, mimi nitashika watoto, nitashikilia hapa, nitafanya hivi. Mwanaume kama huyo kwa jamii yetu ya leo anaonekanaje?
Kwa jamii yetu ya leo nitasema inalingana kwanza uko wapi. Sababu kama hapa town Manu, tukiambiana ukweli, wakati sasa tuko Voi town, Town hapo utapata kwamba hata hizi nyumba zetu ni ndogo. Hiyo wakati kusema ati uingii jikoni ni uongo. Hapo unajipata unaingia tu jikoni hata kama hujui.
Hata kama hujui, umepita.
Umepita tu ushajiserve, unajua? Hivyo. Umetoka kazi umechoka, labda naye mke labda anakuja usiku. Utasema tu unamgoja apike, kwa hivyo utapika na kadhalika. Kwa hivyo hizi yani inabadilika kulingana na area. Na ndio tulikuwa tunasema. So hizi norms zinabadilika pia wakati masomo ina iko. Utapata kwamba watu wenye wamesoma ni tofauti kidogo kuliko wenye kwenda shule, sababu wamepata ile exposure. Wakaanza kugundua kwamba hii wakati yenye mimi napiga mke wangu kuonyesha ati mimi ni mwanaume, sijengi boma yangu, ni kuharibu na haribu.
Naharibu.
Ile wakati kwa mfano naoza mtoto wangu wa kike na ni mtoto, hiyo child marriage, badala nipeleke mtoto wangu wa kike shule, ni kupoteza napoteza. Ile wakati yenye kwa mfano najipiga kifua, mimi ni mwanaume, siko vulnerable na sina pesa, lakini niko na stress na siongei, mimi ndio naumia. Kwa hivyo utapata hasa especially kwa wanaume, wewe ukianza kufunguka uanze kuongea, utapata pia maisha yako inabadilika.
Alright. Na je kama mwanaume, maana kama mwanaume saa zingine unajihisi kwamba mimi ndo kichwa, mimi nitabebwaje, mimi nitaonekanaje? Na je kama mwanaume, kama kichwa cha nyumba pale, je anawezaje mwanaume pale kumuunga mkono mke wake lakini bado asijihisi kwamba nimekaliwa, asijihisi kwamba bado asijihisi kwamba yeye ni less of a human, kwamba bado hapa ni kama nimepatiana space sana. Kama mwanaume ataungaje mkono mke wake ama wanawake na bado ajihisi kwamba yeye ndo kichwa?
Ndio tunasema kwamba kama mwanaume, one, unakumbuka tukiongea mambo ya sex, haibadili wakati wewe unaenda jikoni unapika, haibadilishi sex yako. Hiyo ni biology, haitabadilika. Wakati hata unafua nguo haibadilishi, itafanya wewe kuwe mwana wa kike, sababu umeumbwa kama mwana wa kiume.
wa kiume.
Na ukweli ni ya kwamba sisi wote ni binadamu. Mbele ya Mungu we are equal. Lakini sasa sisi kwa jamii zetu, sisi ndio tunaleta hiyo huyu ako chini yangu, huyu ako mbele yangu. Na ukweli tumeona kwamba hata wakati yenye saa zingine Ati tunasema tunatilia manani masomo ya mwana wa kiume peke yake. Siku wenye wanasoma na wasaidii nyumbani, unapata ule mtoto wa kike mwenye ali drop out class 8 ndio anakuja kusaidia nyumbani.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo chenye najaribu kusema ni ya kwamba, Imanu, haibadilishi anything wakati wewe unachangia na unasaidia mke wako. Actually inafanya hiyo boma yako ina grow, inakuwa haraka, mtapiga hatua kwa haraka. Na uangalie kwa jamii, boma zenye mume na mke wameshikana, wanafanya kazi kwa pamoja, hata kimaendeleo wanapiga hatua haraka. Lakini boma zenye kuna mmoja ndio general army, general chief, alafu commander in chief anapigiwa saluti, au wengine huku chini, hata kimaendeleo inakuwa ni changamoto.
Commander in chief. Alright.
Yes.
Na mimi napenda kusema kwamba nimekuambia kwamba nilikuwa slow learner. Na nilikuwa napenda mwalimu akinifunza kitu.
Yes. Yes.
Kama leo amekuja bwana pale tuko hisabati, akakuja bwana pale akatufunza kuhusu radius. Ananipatia na ka example. Sasa umetufunza ukatueleza.
Yep.
Sasa ningependa labda utueleze jamani, ni hatua ndogo zipi za kila siku zile ambazo mwanaume anaweza kuchukua ili akuze nyumba ambayo iko na amani, ambayo iko na hiyo maono, kukuzana kimaono. Ni hatua gani hizo ndogo ndogo? Labda unaeleza mtu labda ukifanya hivi na hivi, jaribu hii, jaribu hii, jaribu hii, uone kama itakusaidia ama haisaidii.
Ah, good. Mara mingi natumia mfano wakati yenye especially si wanaume tunasema sisi ndio kichwa. Kichwa iko na macho mbili.
Kweli.
Na hii macho wakati umepatiwa ni ya kuona, so vision. Kwa hiyo wewe kama mwanaume lazima ukuwe na vision na maono kwa hii boma yako. Unataka kujiona wapi? In the next 10 years, in the next 5 years, watoto wako wanataka kuona wapi? Bibi yako unataka avae namna gani? Sa mara mingi Imanu, unajua huku town unaona mwanakike amevaa vizuri, unamtamani, lakini ujue huyo ameundwa, ametengenezwa, kuna mtu we wako utengenezi maono.
Ametengenezwa. Kuna mtu.
So you must have, lazima ukuwe visual. Maono ya watoto wako, watoto wako unataka waende shule wapi? Imanu, kuna story ukweli nilisikia mtoto wa chekechea alitumwa nyumbani alete mzazi. Mtoto kukimbia kule nyumbani, akarudi mbio. Akaambia mwalimu, mimi sijapata mzazi, nimepata baba pekee. Yes. Mimi sikupata mzazi, nilipata baba nyumbani.
Nyumbani.
Inasema ni inamaanisha kwamba huyu baba haendangi shule. Kwa hivyo kwa mtoto yeye sio
Yeye sio mzazi. Maana wakiitwa mzazi, yeye haendi.
haendi.
Kwa hivyo yeye si mzazi.
Kwa hivyo sio kwa hivyo yes.
Yeye ni baba.
Maono. Ya pili, kwa hii kichwa yenye tunasema wanaume ndio kichwa, tuko na masikio mbili.
Yes.
Hii masikio ni ya kusikiza. Na kuna tofauti ya kusikiza na kumakinika. Hearing and listening. Na mara mingi wanaume, mara mingi tuna hear, we don't listen, hatumakiniki.
Listen.
Wakati yenye mtoto labda amefukuzwa sababu ya kalamu, mara mingi boma mingi utapata kwamba hata ni mama pekee anajua na ni mama anashughulika. Hiyo ndio tunasema hatumakiniki. Wakati yenye unapata unaimbiwa tu wimbo hapo, kifo kifo, na wewe bado unaendelea kufanya vitu yenye unafanyanga, inamaanisha tumakiniki. Ni vizuri you also listen. Angalia boma yako, sikiza watu wako, sababu wewe umesema ni kichwa. Uko na vision, wasikize, jua ni nini hiyo inawasumbua. Tuko na mdomo. Hii mdomo inaweza bariki na inaweza laani.
Kabisa.
Na wewe kama ukisema wewe ndio kichwa, na ukiamini kama wewe ni Mkristo useme ya kwamba utalaani watoto wako, sababu kuna baba wanalaani watoto wako.
Kabisa.
Ukilaani watoto wako, umejilani wewe mwenyewe, sababu umelaani uzao wako. Kwa hivyo inamaanisha umekata your lineage.
Uzao wako.
Na mwisho tuko na mapua. Mapua tunatumia kunusa. Ukisikia kitu inanukia vizuri, ukisikia kitu inanukia vibaya, so lazima ukuwe very sensitive as a man. Hii boma yangu ni nini hiyo? Tension inatoka wapi? Ni nini hiyo mzuri? Na nikimalizia, kuko na aina ya inaitwa love language.
Love languages.
Yes, love languages.
Yaani hii ni lugha ya upendo.
Yes. So kama uko kwa boma lazima pia ujue lugha ya upendo.
Moja tutasema ni service.
Mhm.
Service ni wale watu wanapenda kufanyiwa vitu, kwa mfano kufuliwa nguo, kupikiwa, na mara mingi wanaume hapo ndio sisi tunaangukia.
Mhm. Mhm. Ni kweli, kwanza nguo, kupikiwa, kuwekewa maji.
Kupikiwa pasi namna hiyo.
Eh.
Love language hiyo ndio mara mingi ndio wanaume.
Eh. Eh.
Ingine yenye ni physical, hiyo kuhagiwa, kukisiwa pale, kushikwa mkono, kuna watu wanapenda hiyo.
Mm. Mhm. Eh.
Kuna watu mkienda town lazima kushike mkono, sipomshika kushikilia, kama mnavuka barabara, mkienda kanisa mnakaa pamoja na kushika physical.
Akushikilia mkono hata mnavuka barabara amekushika. Eh. Eh.
Kuna nyingine inaitwa sasa gifts, zawadi.
Eh. Hii sana sana Kiafrika tumepotoka kidogo. Maana unaona nimbebee sasa, ai kwani nambebea yeye ama watoto?
Ai.
Eh.
Love language hiyo zawadi. Sasa kuna wenye pia wanapenda zawadi.
Zawadi. Kwa hivyo inaweza kuwa mke wangu anapenda, lakini mimi nabebeaga watoto.
Anapenda zawadi. So unaona hiyo ishapanda mbegu ya chuki.
Aha. Ndio nilikwambia we ni mwalimu unanifunza leo. Eh.
Kwa hivyo nyingine ni quality time.
Mhm.
Kuna wenye napenda tu wakae pamoja, wa watch movie, wapige story, hiyo tu.
Mm. Mm. Ya, akae tu na wewe.
Akae tu na wewe, ama hata akae chini ya mnazi tu, mkae tu.
Eh. Mkae tu.
Bora mmekaa quality time, hata kuna watoto, hakuna kelele, hata labda muongeleshani, kila mtu yani, lakini uko hapo.
Eh. Eh. Lakini sisi niko busy.
Naenda kuona Man U na Arsenal.
Hapo umetugusa. Hapo umetugusa. Eh.
Kwa hivyo wewe ni vizuri kwa ndoa, especially wanandoa, ujue mwenzako wakati tunaongea hii lugha ya, umeniambia lugha ya mapenzi ama hii lugha ya mapenzi, ni vizuri ujue mwenzako lugha yake ni gani.
Eh. Mhm. Eh. Eh. Mhm.
Sababu makosa kubwa pia yenye tunafanya wanandoa, mimi na force lugha yangu ya mapenzi, na force ile.
Mhm. Unamforce yule mwingine.
Kwa mfano kama mimi napenda service, na niligundua kwamba mimi nafanyia mke wangu service ati nimempikia mayai vizuri.
Eh. Eh.
Yeye hatambui, yeye anajua gifts.
Kwa hivyo yeye hiyo nimefanya sababu mimi kitu napenda, lakini si kitu yeye anapenda.
Yaani ni sababu ni mimi. Ni kitu napenda. Si kitu yeye anapenda.
Kwa hivyo sija study, sijaangalia.
Sijaangalia.
We! Dakika ni 46 baada ya saa 2 za usiku katari hii yetu ya Afrika ya Mashariki. Nimekuambia leo tuko ndani ya Dhoruba Special, uko na mimi Manu Manu ndani ya Sifa FM Pumzi ya Uhai, na siko peke yangu, niko na programs officer Anthony Maina wa Hand in Hand East Africa jamani. Na leo tunazungumzia, nimekuambia mada ya leo ni kuhusu wanawake wenye nguvu, wanaume wanaounga mkono kujenga nyumba bila ukandamizaji kwa pamoja, ndani ya Sifa FM Pumzi ya Uhai jamani. Hey! Na kama umejifunza, umejifunza. Kama hujajifunza uko na maswali. Ako hapa Bwana Anthony Maina akujibu maswali yako jamani. Ongea na mimi, zungumza na mimi jamani, nambari ikiwa ni 0113770266, ujumbe mfupi ni 0113719439. Mtumishi wa Mungu Pastor Cheruiyot.
Halo,
Yes.
nimewapenda bure
Ai, bure tu.
Ai.
bure kwa sababu ya elimu yenu.
Ehe.
Huyo mpendwa, Mungu ambariki sana
Asante.
Amen.
kwa ushauri.
Asante.
Mhm.
Ndoa nyingi zimepotea kwa sababu ya kutotambua hizo upendo ule mdogo mdogo.
Mhm.
Unaona, hata hii wengine, niliwahi kwenda na ndugu mmoja nyumbani kwake,
Mhm.
chakula imeiva, lakini mke hayuko, anasema siwezi kupakua, nani atatupakulia sasa?
Mhm. Mhm.
Ikabidi mimi niondoke niende kwangu
Ehe.
kwa sababu siwezi kuuza sufuria.
All right.
Lakini kwa Pastor Cheruiyot, ukija mimi napika, mama kama mama amechelewa kidogo kwenye shughuli, anakuta chakula iko, anakuja kuweka tu mezani tule.
Eh. Mhm. Mhm.
Kama ni kutoka, kama ni shughuli, lazima tufanye sambamba.
Mhm.
Yeye hana mfuko wake na wangu.
Mhm. Mhm.
Sisi ni wapendwa, tunafanya kazi pamoja, maana tunaamini kwamba tuliambiwa nyinyi si wawili tena, nyinyi mmekuwa mtu mmoja.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo tunafanya kazi kwa upendo na tunashirikiana kwa kila kazi, iwe ni shambani, hatuna shamba ya mke wala ya mume.
Mhm.
Kwa hivyo kila kazi tunafanya pamoja na kusaidia.
Mhm.
Na hata nikienda nikute kitu kizuri ninamletea, iwe ni gauni mpaka kufuli ninaleta, ni ya mke wangu.
Mhm. Mhm. Mm.
Mimi najua size ya Nguo anayevaa, nikitembea namleta mimi, nikifika nyumbani kwangu kuna furaha, kwa sababu sina mkono wa kuficha.
Ehe. Ehe. Ehe.
Unajua ndoa nyingi zimekuwa zinaharibika ndugu yangu, kwa kukosa ushirika, ushirika mzuri wa kutenda, kufanya kazi kwa pamoja na kuheshimu ndoa.
All right. Mm. Mhm. Mhm.
Mbarikiwa wapendwa, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amina. Asante sana tena zaidi Pastor Cheruiyot kutoka maeneo ya Entarara kule Kajiado County. Na jamani ameleta swala nzuri ndugu yangu Bwana Anthony kwamba kuna mtu ambaye ako na hofu ama ako na fikra potofu ambazo zinamfanya apinge huu usawa wa kijinsia. Labda anaogopa, ana hofu fulani. Labda unaweza semaje kuhusiana na hilo? Maana amesema kwamba alienda kwa mtu na mtu akaogopa hata kuingia kwa hilo jiko.
Na mara mingi sitaki sana kuwalaumu sababu tumesema ya kwamba hizi vitu zinachangiwa sana na tamaduni na ile stereotypes ambazo ziko kwa community.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo utapata pia wanaume tumefunzwa namna hiyo.
Mhm. Mhm.
So leo amepata nafasi kama pastor na Kajiado na anamwambia yeye anaserve, anapika, anajua kila kitu, na haijabadilisha, haijafanya Pastor Cheruiyot aache kuwa pastor ama aache kuitwa baba.
Mhm. Eh. Eh. Aache kuitwa pasta. Eh. Eh.
Kwa hivyo yeye mwenyewe wakati mara mingi sisi wanaume tunaogopa, sisi wenyewe ndio tunajifungia.
Mhm. Mhm.
Na kwa mfano Imanu, utapata kwamba kazi mingi za ugaibuni huko Middle East, watu wengi wenye wanaenda ni wana wa kike, sababu wana wa kike ndio wanajua au ndio wako na experience mambo ya kazi ya nyumbani.
Mhm. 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 Ya nyumbani.
Na ndio maana kila ndege wana wa kike ndio wanaenda, boy child wamebaki, sababu tulikataa kuwafunza mambo ya kazi ya nyumbani.
Mhm. Mhm. Nyumbani. Haya, Sifa, hello. Haya, huyo ameenda mafyongo jamani. Nambari ni 0113770266. Nambari ya kupiga simu ya ujumbe mfupi ni 0113719439. My brother Emmanuel Mazaa.
My brother Manu Manu.
Yes.
Mazefani.
Ehe.
Niliambiwa nilikuwa huko juzi.
Eh?
Maze nilikuwa nataka nikuone lakini sijakuona.
Ayayayayaya, hukunieleza mapema bwana.
Hamna wazi.
Yes.
Iko siku sasa asubuhi leo kuna mtoto wa dadangu alikuwa hapa hivi ambaye tuko na yeye.
Ehe. Yes. Ehe. Yes. Ehe.
Nilikuwa namwambia hivi.
Eh.
Na hii katika ulimwengu wa kiume, na hii katika ulimwengu ambaye tunaishi, hakuna kazi tunaweza sema eti ni ya mtu wa kike ama ni mtu wa kiume.
Mm. Yes. Mhm. Yes.
Kazi zote sasa ni kama zimekuwa sawa. Upishi, enda kuni, enda machungani na kufanya mambo yote katika ulimwengu.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu, watu wafunzwe kazi yoyote ile ambayo inastahili kufanywa.
Mhm. Yes.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi sioni kama kuna kazi siwezi fanya hapa nyumbani.
Ehe. Yes. Ehe.
Hata kuosha watoto mimi naosha.
All right.
Kwa hiyo eti kusema eti kwamba oh sijui nini sijui nini, wanaume wengine ni kujifunga tu wanajifunga.
Ehe.
Lakini siku moja unakuta labda ile mwenzako hayuko, hautajifulia, hautajipikia, watoto utawaogesha.
Mhm. Hapo sasa. Hey. Yeah.
Yeah.
Asante sana my brother Emmanuel Mazaa kutoka Kajiado County. 52 dakika baada ya saa 2 za usiku. Nimekuambia jamani, niko na programs officer Bwana Anthony Maina wa Hand in Hand East Africa hapa jamani. Sifa, hello.
Hello Sifa.
Hello Sifa, naongea na nani akiwa wapi?
Unaongea na John Mumo kutoka Tanzania.
Karibu sana kutoka Msamviani.
Nampongeza sana huyo, ametufundisha mahali.
Ehe.
Sisi kama vijana tulikuwa tutapotea kiasi.
All right.
Na tunashukuru, abarikiwe, mbarikiwe nyote.
Asante, asante.
Asante, shukrani sana tena zaidi pale jamani kwa kupiga simu jamani. Kama una swali lolote Kwa Bwana Anthony Maina jamani, unaongea na yeye, yuko hapa kwa ajili yako jamani. Usimruhusu atoke hapa bila kumuuliza, maana kesho unaweza niuliza niwe mimi ni kama wewe nimesoma tu lakini sijaelewa kabisa kabisa kabisa. Huyu anasema hello Sifa, Bwana Yesu sifiwe, napongeza kipindi kwa kusema ukweli, hiyo mada ni nzito sana, inajenga, inainua na inabariki. Hata mimi Apostle Chris naendelea kubarikiwa. Yani 107.7 ndo kituo cha redio nambari 1 kwa mafundisho, mahubiri, nyimbo na kila kitu. Sifa, hello.
Hello.
Yes.
Yes, habari ya leo.
Mzuri sana, naongea na nani akiwa wapi?
Naongea na Stephen kutoka Kwale Ukunda.
Karibu sana Stephen kutoka Kwale Ukunda.
Ningependa kwanza kumshukuru sana Anthony kwa kuchangia kwa hiyo mada, kwa sababu pia ukiangalia ni siku muhimu ya kuadhimisha, ya kumalizia kuadhimisha siku 16. So unapata kana kwamba katika hizi GBV wasichana wamekuwa kwa shida vile, na wamekuwa wakionelewa pia, na pia kwa familia mingi wengi wako na zile changamoto.
Yes.
Na ningependa kusema pia kupitia yale ambayo ameweza kuyazungumzia, ni vyema pia kama familia, kama community, kama nchi tungeweza kuungana pamoja tuweze pia kusimamia ule umoja wa wanawake ili pia familia ziende mbele, kwa sababu pia ukiweza kumwezesha mwanamke pia familia inawezeshwa.
All right.
Kwa hivyo niko na furaha sana kwa hiyo mada, na ningependa pia iweze kufikia wengi na wengi zaidi. Asante sana.
Shukrani sana tena zaidi kutoka maeneo ya Ukunda kule Kwale County jamani. Asante sana tena zaidi. 55 dakika baada ya saa 2 usiku kata hii yetu ya Afrika ya Mashariki. Jumaa wa Bura.
Sisi mimi siko kwa voice siku hizi bana.
Karibu sana ndugu yangu.
Habari ya muda?
Muda umekuwa mwema, Mungu amesaidia. Ongea na mimi.
Mazee, mimi nashukuru mazee, huyo madam mmeweka.
Yes.
Mazee, huyo jamaa yani amefanya jambo lingine la maana sana yani. Mungu ambariki tena zaidi yani. Mimi sijaoa lakini mimi nikiwa mimi itakuwa hakuna kubagua ati mambo ya jikoni nini na nini.
Asante.
Itakuwa nayo nayo.
Shukrani sana tena zaidi pale ndugu yangu Bwana Anthony. Je, umeongelelea mambo ya mapato na mambo labda ile ya kuwa kwamba safari ya maono ya pale nyumbani kama sisi kwa pamoja. Wakati mwingine labda tunaogopa sisi kama wanaume tunaogopa kwamba huyu mke wangu akiwa na kipato chake labda hata kuwa na ile kuniheshimu. Labda maana saizi ataniomba kila hela, hana hela yake, ananiomba zote, kwa hivyo lazima aniheshimu. Labda kuna wanaume wanaogopa labda ile mke akianza kupata yale mapato yeye mwenyewe, labda hatakuwa na ile heshima ya kuniheshimu. Unaongeleleaje swala hilo?
Kimombo wanasema ya kwamba respect is earned. You earn respect. You can't force it. Huwezi lazimisha mtu kukuheshimu. So hata kuheshimu atakuogopa. Kwa hivyo na huwezi tumia threats wakati tu unamnyima ile hela ama unamnyima mobility, unamfanya asifanye kazi ndio ati umpimie hewa. Na ukumbuke pia ni mtu mzima by the way.
Si mtoto.
Si mtoto. Kwa hivyo ni mtu mzima.
Ni mtu mzima.
Kwa hivyo ujue si ati hata umemfunga hapo. Akitaka ataondoka tu na kule cha utafanya. Na ukimguza anaenda polisi, gender-based violence unafungwa 30 years. Kwa hivyo kama mwanaume tunafaa tujue ya kwamba wakati especially wanandoa, wakati mmekuja pamoja, you are a team. Sijui mbona mara mingi ndoa zingine watu wana compete, wanashindana wenyewe kwa wenyewe.
Inakuwa ni mashindano.
Instead washindane na maisha. Wakati mnashikana nyi wawili, unapatia mke wako ama tunapatia watoto wa kike na wanawake nafasi ya kufanya kazi, nafasi ya kufanya biashara ndogo ndogo. Wakati wao wenyewe pia wajitafutie mapato. Unapata kwamba kama household, kama boma, mnakuwa haraka, mapato inaongezeka na maisha inabadilika. Na pia kama nchi unapata kwamba GDP inaongezeka.
Sababu wakati yenye tunakazia wana wa kike wasifanye kazi na wasifanye biashara na wasipate mapato, inamaanisha on average ni kama 50% ndio wanafanya kazi, wanawake wafanyi kazi. Hiyo napeana mfano ni kama wakati yenye kwa mchezo wa kandanda, wewe ni coach, uko na wachezaji 11, wote wametrain, wote wako sawa kabisa. Alafu siku ya game unaamua uchezeshe wachezaji watano peke yake.
Peke yake.
Ati sita wamekaa chini. Alafu unasema kwamba ati wacha hao sita wakae chini sababu wakicheza itaonekana ni wanoma kuliko hao watano. Sio ni kutupa mbao kama coach. Kwa hivyo tafadhali wanaume, tupatie wanawake nafasi, waanze biashara zao ndogo ndogo, tuwapatie nafasi watafute pesa, tuwapatie nafasi watafute masomo, na kwa pamoja tutakuwa, na kwa pamoja tutakuzana.
Yes. Alright. Kwa hivyo inaanzia pale nyumbani.
Yes.
Inaanzia kwa watu wawili.
Yes.
Vile mlikuja pamoja mkakubaliana kwamba tuanze hii jamii, tuanze hii familia, ndo hivyo hivyo.
Ndivyo hivyo. Ndivyo hivyo hivyo.
Na je, kuna labda kuna watu ama kuna jamii, sisi kama jamii labda tunawezaje labda kukuza nyumba hizi ambazo hazina ukandamizaji? Tunawezaje kusaidia sisi kama jamii kwa pamoja? Maana kuna mtu amesikiza leo hii, lakini kuna mwingine hajasikiza.
Yes.
Labda tutasaidianaje kama jamii?
Kwanza nashukuru sana kwa wasikilizaji, na nimefurahi sana kusikia kwamba hata wenye wamepiga wote ni wanaume, na wote wanasema wanaingia jikoni, wote nimesikia wanasema wanashughulika kule nyumbani, wanashika watoto hapa na pale, wanasaidia mama. Mama akichelewa wanafanya ile kazi ya nyumbani. Kwa hiyo inaanza one, especially sisi wanaume tukue role models. Sababu tumesema ya kwamba hii mabadiliko inaanza nyumbani.
Kweli.
Tukue role models kama wanaume. Pia sisi kama wanaume ni vizuri pia we give positive advice. Mara mingi sisi wanaume hatuambiani ukweli. Ni kuchocha tu. Ati asikwambie kitu. Asijui nini, usikaliwe.
Asikwambie kitu huyo.
Hiyo ni kupoteza. So lazima tukue na kitu inaitwa positive masculinity. Naambia watu wakati mtoto wa kiume amezaliwa, anapatiwa umbwa aina mbili. Ya kwanza inaitwa lust. Lust ni tamaa, eh?
Tamaa.
Alafu ya pili inaitwa violence. Hizi umbwa mbili zinakuwa na nini? Na maneno ambayo unaambiwa. Mwanaume usilie, angalia huyo, fanya hivi, zinaendelea kukua. Na wewe kama mwanaume wakati unafika mwaka tuseme from 16 years to 20 years, hizo umbwa already zimegrow. Na kama hukukuzwa vizuri kuzicontrol, hizo ndio zinakucontrol. Na ndio maana sasa utapata kwamba Emmanuel, kuna mtu labda anaelekea Nairobi alafu anapatana na skirt.
Inaenda Mombasa.
Inaenda Mombasa. Jamaa anapiga roundabout.
Wako.
Haya, skirt anamwambia we hapana, mimi sidai mambo yako, violence, anaanza vita.
Vita.
Kwa hivyo there's two hizi lust and violence, wewe kama mwanaume zi control them. Sababu Mungu amekupatia lust, hii lust unaweza ifanya ikuwe love. Na ndio maana uko na tamaa, ndio maana mara mingi wanaume unatamani, una miss mke wako, especially wanandoa, utamiss kusikia sauti yake. Cultivate that. Wacha hiyo ikuwe ni mapenzi kwa boma yako. Hii umbo yenye inaitwa violence yenye umepatiwa, control it, protect your family. Kukuwa na boundary. Mbona wewe unaenda unaibisha bibi yako huko nje na wewe ni mwanaume? Mbona unaenda unaongea vibaya kuhusu wana wa kike na wewe uko na dada, uko na mama, uko na auntie, uko na nyanya. Kwa hivyo chenye nasema ni ya kwamba sisi kama wanaume acha tupatie wana wa kike nafasi wafanye kazi. Sababu as it is now, wanaume sisi ndio tunaishi kwa society inaitwa patriarchy. Sisi ndio wenye tuko na leadership. Sisi ndio decision makers. Kwa hivyo sisi wenyewe tukiamua ya kwamba hatutaki mambo ya dhulma, kwa kweli itaisha.
Wako pale nje Bwana Anthony, watumishi wa Mungu sasa hivi wanakusikia, wako leaders wa county leaders, hata wa taifa, wanakusikiza sasa hivi na wako pale wanajiuliza, je, tumeelezwa na Bwana Anthony vizuri, ametuambia, ametueleza.
Yes.
Sasa wito ni gani? Tufanye nini tusaidie hii jamii kubadilika? Tufanyeje?
Good. Ya kwanza, especially sababu hii kazi especially ya dhulma inahitaji partners wote. Serikali, viongozi wote, ushirikiano wote kabisa.
Ushirikiano.
Kwanza tufanye kazi kwa pamoja. Tukiona kitu mbaya ikifanyika, let us call it out. Wakati nye tunasikia wana wa kike wanauliwa right, left and center, let us call it out. Sababu Kesho nitasikia ni nyamaze, kesho itakuwa ni dada yangu amefanyiwa hiyo. Pia tunaomba sana serikali invest especially kwa courts ambazo zinadili na mambo ya GBV. Hiyo system mara mingi unapata kwamba kupata justice saa zingine inakuwa ngumu. Unasikia kuna defilement imefanyika, yani hiyo kesi imejivuta miaka mingi. Pia watu wetu pia wafunzwe mambo ya evidence. Watekaje evidence pale? Na let us be our brothers keepers. 80% of Kenyans are Christians. Kama ukweli sisi ni Wakristo ukweli, kama ukweli sisi tunafuata Yesu na ukweli tunasoma Biblia, basi hizi dhulma hatufai kuwa tunaziona. We need to call them out tukiziona, na pia tupatie wanawake nafasi. Sababu Yesu mwenyewe alipatia wanawake nafasi. Wakati yenye watu walikuwa wanataka kuua ule mama na mawe, aliuliza
Mwenye hana dhambi akuwe wa kwanza kutupa jiwe.
yes, akuwe wa kwanza kutupa jiwe. Kwa hivyo hiyo kitu sana unisumbua sana. So wakati tunafikiria namna hiyo, so that we can get now time, so that the both wana wa kike na wana wa kiume wafanye kazi kwa pamoja na waweze kusaidiana.
Kusaidiana. Na itakuwa inasaidia.
Yes, yes. Yes.
Kwa hivyo mpenzi msikilizaji wa kwangu, tulikuwa tunazungumzia kuhusu wanawake wenye nguvu. Na tumeambiwa, tumeelezewa kwamba jamani, ipo wewe ambaye unatoka, wewe kama mwanaume unatoka unaelekea pale, unaenda unafanya kazi zinazoleta kipato, lakini kuna hizi kazi ambazo umeziacha pale nyumbani ambazo hazileti kipato lakini pia zinasaidia. Tukaongelea kuhusu wanaume wanaounga mkono na tukaambiwa kwamba jamani, ni safari ya maono. Mnajiona aje nyinyi kama jamii jamani? Mnajiona miaka miwili, miaka mitatu, mnataka kufanya nini? Kipato chenu kifike wapi? Tukaingia kuhusu kujenga nyumba bila ukandamizaji kwa pamoja, na akatueleza kwamba inaanzia pale nyumbani. Familia yenu, jamii yenu, mnataka muione vipi na mnasaidiana vipi? Inakuwa ni mmoja anafanya kazi bila yeye haifanyiki, ama inakuwa ni vipi? Hayo masuala tumeongelelea hapa na tumezungumzia hapa na Omna. Dakika ni 5 baada ya saa 3 usiku kata, ikiwa ni hii yetu ya Afrika ya Mashariki jamani. Tuko katika kumalizia malizia, katika dakika 5 zijazo tutakuwa tumemalizia malizia. Jamani, kama uko na swali lolote kwa bwana Anthony jamani, sijasikia mtu akimuuliza swali. Nimesikia tu watu wakipongeza kipindi, watu wakikubaliana naye. Ningependa labda kungepata mtu mmoja amuulize swali kuhusiana na haya yote. Inaweza kuwa labda hukubaliani na yeye, muulize, mwambie, pia ikuwe pale ni changamoto kwake pia. Ongea na mimi, zungumza na mimi. Sifa, hello.
Manu Manu.
Yes.
Vipi?
Poa.
Ni Shaleti huyu.
Karibu sana landlady.
Ah, bwana mimi nashukuru hicho kipindi kimekuja kwa wakati mzuri.
Yes.
Huyo Anthony ni mjomba wangu huyo, naona hilo ni jina la mjomba wangu. Sasa hicho kipindi. Ai bwana, wanaume unajua ukioa unaona umepata mfanyikazi.
Yes.
Hata kijiko uoshi.
Ala.
Maji ya kunywa. Tukupelekea hata kama siku na shughuli zingine nikushughulikie.
Yes.
Ah, sasa leo amepatikana.
Santa.
Kwa hivyo Anthony abarikiwe mpaka ashangae.
Amen.
Shukran.
Asante.
Aisonge iende iende iende.
Shukrani sana tena zaidi. Anaitwa Shaleti wa Voi Birikani jamani. Dakika ni 7 baada ya saa 3 usiku. Sijapata mtu amemuuliza swali. Mimi nataka aulizwe swali, maana mimi yangu nimeuliza, yani ni yote ni yote ni yote. Nation Advisor.
Ndio mwenyewe huyu.
How is Zogori?
Yes, all is fine. How is Mr. Anton?
Salama kabisa nashukuru. I'm fine, thank you.
Unaendelea vizuri?
Kabisa nashukuru.
Sasa mimi ninakupongeza kwa hiyo kazi uliyofanya ni nzuri.
Asante.
Alafu nimeona kwa mfano kwa upande wangu, kwa mchango wangu, nimeona umeegemea sana kwa wanaume.
Yes.
Mimi nilikuwa nauliza hivi, kuna baadhi pia ya ndoa zinakosa kuenda vizuri kwa sababu huenda ikawa kuna mwanamke pale amechangia pia unyonge fulani na udhaifu fulani.
Aha. Ukweli.
Hasa tukifuata maybe kuna hawa wanaume wenye wanajitoa uhai, maybe amegongeshwa ukuta sana na mwanamke. Hao pia wanataka uwape mawaidha, at least pia ubalance, tuone pia wanawake pia kuna venye kuna mambo wanawake wengine wanafanyiwa na wanaume hawa appreciate. Kwa inafanya yule mwanamume pia anaona pia mimi sifai kumbe kwa hii jamii, anakosa ule mwongozo na mwelekeo wa kujiona kweli mimi Ninafanya kitu cha maana kama kichwa cha boma. Sasa anakuwa ni kama ameshushwa hadhi yake mahali fulani. So inatakikana kama ni mafundisho pia wafundishwe hawa mama, pia wafundishwe venye wanastahili ku appreciate wanaume wao, na pia wajue wanapochangia katika familia. Tumeungana, tumeshirikiana, tumekuwa kitu kimoja.
Ndio.
Tujue kuna adhana ya kwamba wamama wengine wanakuwa kazi yangu mimi nikifanya ninasaidia kwetu. Pia waelimishwe ya kwamba wajue ya kwamba unapoolewa misingi yako ndio utengeze kwako. Na kama unasaidia, kama unasaidia kwenu, wasaidie both families.
Yeah, kweli.
Kwa hivyo langu ni hayo, na Mungu akubariki.
Amen, asante.
Asante sana tena zaidi Nation Advisor. Sana tena zaidi. Bwana Anthony, leo ilikuwa ni kuhusu boy child. Leo ilikuwa ni kuhusu wanaume. Sana sana tumegusia sana wanaume. Na ukasema kwamba tulipoanza ulisema kwamba pia leo hii ni kuhusu wanaume sana sana, na jinsi labda tunavyoweza kuchangia kuwa na boma ama nyumba ambayo labda haina dhulma, haina ile unyanyasaji wowote. Na je, nyumba ambayo haina dhulma, nyumba haina unyanyasaji, nyumba iliyo na furaha inasaidiaje wewe kama mtu? Inakusaidiaje wewe kama mtu? Labda ako mtu pale anajiuliza sasa, nikianza kumfanya akuwe na kazi, nianze kumfanya kwamba tunasaidiana kwa mashughuli, mimi nasaidika vipi? Maana sasa niko sawa, naoshewa nguo, nafanyiwa kila kitu, mimi niko sawa. Nikianza kumsaidia yeye, inanisaidiaje mimi kama mwanaume, ama inasaidiaje jamii kwa ujumla?
So wakati yenye ile nyumba yenye haina dhulma na nyi wote mnaheshimiana na mnafanya kazi kwa pamoja, nafananisha ni kama kuwa na bank account. Wakati uko na bank account, ili uweze kutoa pesa kwa ile account lazima ukuwe umedeposit. Na kudeposit ni kama hizo vitu zenye tunasema kufanya kazi pamoja, unajua kusaidiana hapa na pale, you're depositing. So wakati yenye pia unataka usaidizi, utatoa, utaenda kwa hiyo bank utoe. So mara mingi tumesikia tukiambiwa wanaume wanajinyonga, wanajiua. Pia kuna wanawake wanajiua, sababu kama huja deposit kwa hiyo bank account in your partner, hata wakati uko na stress, utaambia nani? Hauna rafiki. Kwa hivyo wakati yenye mnaishi vizuri kwa boma, unapata rafiki, unapata partner. Sababu mwishowe ukweli ni wa kwamba especially kwa wanandoa, watoto wataenda. So mtabaki nyinyi wawili tu. Na mara mingi sasa ndio maana unapata kwamba watoto wamekuwa watu wazima, wameenda, mmeishi 40 years ndio mna divorce. Sababu mliacha kuwa marafiki kitambo. Na hiyo pia inazuia sana watu wasiishi miaka mingi. Because now when you're happy, uko na hormones ambazo ziko na furaha, pia zinaongeza maisha, utaishi miaka mingi miaka yenye furaha.
yenye furaha,
Kuliko uishi chache uko na stress, unazeeka haraka haraka, magonjwa ya pressure inapanda. Mara mingi utapata ukienda daktari anakuambia ni pressure, pressure, si chakula, ni nyumbani kukaliki. Na nyinyi wawili pekee ndio mnaweza tengeneza ile boma.
Alright.
Na nataka kuambia wasikilizaji, wakati nye mara mingi unasikia tukitaja wanaume, si ati naonea wanaume, ni data yenye iko. Data yenye iko yenye tunasoma ni ya kwamba hizi dhulma high percentage, over 80%, asilimia kubwa, hizi dhulma zinaletwa, wanaume ndio wanawanzilishia hizi dhulma.
asilimia
Lakini imaanisha ya kwamba hakuna wanawake wenye wanafanya hizi dhulma. Na inaweza kuwa pia mara mingi unajua pia wanaume hawaripoti. Sababu ya hiyo stereotype, unaogopa ukienda kuripoti utaambiwaje, utaonekanaje namna hiyo.
utaambiwaje, utaonekanaje
But the only way pia tunaweza saidia wanaume ni through wakianza kuripoti, ndio tupate data ya kujua hasa ni nini hiyo, labda ni dhuluma gani hizo wanawake wanafanyia wanaume. Yes.
Asante.
Asante.
Asante sana tena zaidi. Labda tukimalizia malizia, labda wito wako wa mwisho ama maneno yako ya mwisho, labda kwa yule mpenzi msikilizaji amekuwa akikusikiza kutoka mwanzo, labda utamwambiaje, utamwelezaje kuhusu haya ambayo tumesoma leo? Kwa muktasari tu, haya tumesoma leo ni gani, na labda yeye wito wako kwake ni gani?
Mimi wito yangu ni ya kwamba especially wacha watu tufunzane mambo ya kufanya biashara. Kila boma ikuwe na maono ya biashara. Biashara ndogo ndogo. Ikuwe ni kuku, ikuwe ni ng'ombe, Ikuwe ni mahindi, chenye unafanya bora ikuwe ni biashara. Sababu mara mingi pia umaskini inachangia sana hizi dhulma. Financial pressure inachangia sana hizi dhulma pale nyumbani. Lakini nyinyi wawili wakati mnakuja pamoja na mko na maono ya kuanzisha biashara ndogo ndogo, mtapata ya kwamba pia hiyo inaleta furaha kwa ile boma. Wakati mama ako na pesa zake, mzee ako na pesa yake, mnapanga pamoja, kunakuwa na furaha kwa ile boma. Na pia tukumbuke generation zinasoma. Watoto wanasoma chenye iko pale. Kwa hivyo wakati wewe kama ni baba ama kama wewe ni mama, kama wewe ni mama unapiga baba, kumbuka watoto wako wa kike pia wanasoma namna hiyo. Kwa hivyo watapeleka hiyo kwa ndoa yao. Na mwishowe utapata ya kwamba miaka ambayo inakuja unaanza kuletea wajukuu ishi nao, sababu wewe hukufunza watoto wako kuishi vizuri. Kwa hivyo repercussion, badala ufurahi kuzeeni, unaletea watoto unaanza kulea, sababu huwezi kaa kwa zile ndoa. Kwa hivyo mimi nitaomba tushirikiane, tuheshimiane, kukuwe na usawa kati ya chenye mwanamke anaweza fanya, mwanaume anaweza fanya. So chenye mwanamke pia mwanaume anaweza fanya, pia mwanamke anaweza fanya. Tukuwe na hiyo usawa. Na sheria yetu ya Kenya iko very clear. Sisi wote we are equal. Ikikuja kwa sheria hakuna mwanamke na hakuna mwanaume. Tujue namna hiyo. Kwa hivyo pia kwa boma yako ukiweka namna hiyo na ukiweke kukuwe na hiyo openness, utapata kwamba kimaendeleo na kimaisha tutasonga haraka sana. Sababu tuko 21st century na bado tunaongea kuhusu, kwanza mimi sipendi kuita child marriage. That is defilement. That is defilement. Bado tunaongea mambo ati watoto wanaozwa. Hiyo ni defilement. Huyo mtu anafaa kuwa ameshikwa. Na hao watoto wenye wanaozwa, community inajua. Kama hii December I'm worried, kama kuna FGM inafanyika, community inajua inatusaidia na nini, inajenga nini. Sababu hao watoto watafanyia FGM labda hatarudi shule tena. Sababu after hapo sasa itasemekana yeye amekuwa mtu mzima, the next thing ni olewe. Inasaidia nini? Because tumekuwa tukifanya hizo vitu hizo miaka zote. But ni matunda gani yenye tunaona? Wakati yenye tunasema watoto wa kike wasirithi shamba ama hawafai kurithi mali, na wewe kama baba umefanya kazi kwa bidii kutafutia watoto wako, kisha ukiaga ndugu ya zako, cousin zako wenye hata walikuwa wanakuongelesha na kukusaidia, ndio wanakuja kupokonya mali kutoka kwa watoto wako wa kike. Na ni sababu hizo tamaduni ambazo zimepitwa na wakati. Yes. Kwa hivyo mimi wito wangu ni ya kwamba wacha tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja, tukiona kitu wacha tuongee. Tafadhali tusichangie kwa mabaya, tusipande mbegu mbaya, sababu ni sisi tu tutavuna. Na leo utachekelea jirani yako, kesho itakuja kwako.
Kweli.
Yes.
Asante sana, asante sana tena zaidi, Bwana Anthony Maina. Umekuwa mwalimu mzuri.
Asante.
Unaona hata mimi ambaye ni slow learner nimeshika kitu.
Asante.
Nimejifunza kitu.
Yes.
Kwanza hii love language hii nimeshika hii vizuri sana. Asante sana tena zaidi.
Asante.
Shukrani sana. Na wakati mwingine bwana unakaribishwa.
Kabisa, asante.
Shukrani sana tena zaidi. Alikuwa ni Bwana Anthony Maina, program officer wa Hand in Hand East Africa jamani. Tulikuwa hapa jamani, tunazungumzia kuhusu wanawake wenye nguvu, wanaume wanaounga mkono kujenga nyumba bila ukandamizaji kwa pamoja. Natumai mpenzi msikilizaji wa kwangu umejifunza kitu leo ndani ya Dhoruba Special jamani. Leo ilikuwa special maana nilikuwa na mgeni hapa jamani, lakini kesho haitakuwa hivyo. Mimi naitwa Manu Manu, nasema ni asante sana kwa wale wote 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 wametegea kuanzia mida ya saa 10 za jioni mpaka sasa hivi. Mpenzi msikilizaji wa kwangu, wewe ni mtu wa maana sana tena zaidi na nakuthamini sana tena zaidi. Mimi naitwa Manu Manu, tupatane panapo majaliwa hapo kesho.